Dawa ya hospitalini inanifanya yaani inanisumbua.
Hello. Hello. Naam. Wewe nipigie saa 12. Mm.
Lakini mpaka sasa nimeamua bora niache kwanza nisianywe
Mhm.
madawa ya hospitali.
Okay.
Mm.
Tofauti ya hizo ulizokuwa unatumia na hizi ulizochukua kwa Msigwa, tofauti yake ni nini?
Mm. Tofauti kwanza kwamba nikinywa hizi za kwako hazinisumbui.
Mm. Hazikusumbui.
Ila nikinywa hizi za hospitali napata shida zinanisumbua, nakuwa nalala ovyo, nachoka mwili.
Mm. Unachoka mwili.
Alafu yaani nikisha kunywa najisikia vibaya, mwili wote najisikia vibaya.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm. Toka nimeanza kutumia hizi za kwako sasa hivi si mwezi sijanywa za hospitali.
Mm.
Mm.
Na afya yako ikoje?
Iko vizuri tu.
Mm.
Napita tu labda mafua, kikohozi kidogo.
Mm.
Mm.
Halo. Naam. Kuwa na amani, subiri na watu wengine nahudumia, nitaangalia tu. Mhm.
Mm. Ila tu shida nilikuwa inatokea sana hii hapa hiyo.
Mm.
Niking'atwa na mbu, najikuna, nikijikuna inakuwa hivi.
Bagamoyo.
Mm.
Nanasi vipi huko?
Sisi hatuko mashambani sana, tuko kwenye ile kambi ya jeshi pale Mapinga.
Mm. Ah, Mapinga.
Mm.
Na ni tofauti na mashambani.
Ni tofauti na Bagamoyo mwisho kule.
Mm.
Ila naona sasa hivi mananasi ndo yameanza tamkula.
Ah, ndo msimu.
Mm.
Una umri wa miaka mingapi?
46.
46.
Ndio.
Si una maamuzi huru?
Be?
Kwa umri huo si una maamuzi huru?
Ya kufanyaje?
Maamuzi yoyote tu huru.
Ndio.
Unayo?
Mm.
Basi heshimu maamuzi yako huru.
Ndio.
Mm. Sasa tatizo ninaloliona hapa ni uelewa tu na ufuatiliaji.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hivi kipimo kinaonyesha
Mm.
ndo kama vile unaanza kupata maambukizi, yaani mstari uko wiki sana.
Mm. Mm.
Ina maana ungekuwa unakuja tunafuatilia, tungeshatafuta njia mbadala siku nyingi na tuishamaliza.
Mm. Ndio.
Sasa niache mpaka jioni,
Ndio. Ndio.
kuna mtu nazungumza naye,
Ndio.
tuone kama tunaweza kusaidia, lakini kusaidia kwenyewe inaweza zikawa siku hizi mbili,
Ndio. Mm.
siku mbili, tunataka tulimalize hili tatizo kwa muda wa siku 2.
Ndio.
Sasa nachoweza kusema, wewe hakikisha unanipata kuanzia saa 11:30 hadi saa 1.
Mm.
Humo katikati uhakikishe mimi na wewe tunapatana kwa simu tuzungumze, ili nikupangie ratiba ya kuja ili tulimalize.
Mm. Sawa. Mm. Ya kuja. Sawa.
So hapa kilichotokea ni uzembe tu na kutofahamu.
Ni kweli.
Kwa nafikiri
Ni uzembe na kutofahamu na maisha nayo. Unajua niko mwenyewe, mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Kwa hiyo napambana huku mara ada za watoto si nini, inavuruga.
Lakini sasa wewe kama afya yako haikuwa makini, hata hayo mengine hutoyafanya,
Mm. Mm.
kwa sababu ubaya huu ugonjwa unaharibu hata taswira ya muonekano,
Ni kweli. Mm. Eh, ni kweli.
si ndio? Sasa kitu cha msingi ni kupigania afya iwe imara, halafu haya mengine yatafanyika tu, kama sio leo kesho.
Mm. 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 Sawa.
Haya.